Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwalimu Joseph, mwalimu wa wachungaji wa injilisti na maaskofu. Tuko sehemu ya pili. Sadaka je, ni halali? Ni marudio, tushatoa hilo somo la sadaka, lakini tunarudia tena kwa sababu ya TAG. Toa ubarikiwe. Mungu anataka ujengewe madhabahu. Pesa yako utakapomjengea madhabahu utabarikiwa. Utabarikiwa mashambani. Utakapotoa sadaka yako ni kibali. Angalia fulani alitoa sadaka kwenye Agano la Kale alibarikiwa. Angalia fulani alitoa sadaka kwenye Agano la Kale alibarikiwa. Leo na sisi leo tuangalie. Haya mafundisho yanatuhusu sisi, tutabarikiwa kupitia sadaka. Unapompelekea ule mchungaji unabarikiwa. Mbona Wakristo Tanzania ni wengi kuliko hata Waislamu? Mbona wanaishi kwa maisha ya shida, hawana pesa? Ila tunaona wale wenye pesa wanakaa asubuhi na jioni kufanya kazi. Asiyefanya kazi asile. Tutaka tuangalie sasa. Tulikuwa tumeishia kwenye kitabu cha Malaki. Tuangalie katika kitabu cha Malaki. Katika kitabu cha Malaki inasema hivi. Malaki 4:4 inasema, kumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote, naam amri na hukumu. Angalieni, nampelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto wao iwaelekee baba zao, ili nisije nikawapiga dunia kwa laana. Tunamwangalia yule aliyekuja kwa roho ya Eliya, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Na Yohana Mbatizaji alipokuja, wale wote aliwasamehe dhambi, walibarikiwa dhambi kwa kutoa chochote, au aliwabariki kwa kubatizwa na kumwamini atakayekuja? Jibu linakuja, walimwamini yule atakayekuja ambao ni Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Na hakuna aliyetoa sadaka kabarikiwa. Wote walisamehewa dhambi zao bure, bila malipo. Bila malipo. Hamna mtu yote aliyetoa gharama yoyote kwenye kusamehewa dhambi zake zote na kufutwa. Sio sadaka tena, haikufanya kazi. Haya, tuangalie hapa sasa. Tuje hapa. Haya, tunaendelea katika Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 9:9 inasema, kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka. Je, hayo Mungu aliangalia mambo ya ng'ombe? Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yakaandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimai nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa kuvuna vitu vyenu vya mwilini? Yaani kama tuliwahubiria neno, ni sahihi kuvila vitu vyenu kwa kuwa tumewahubiria habari za Kristo? Hivi mnanielewa eh? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Kama wengine wanakula pesa zenu, je, sisi si zaidi tusile? Umeelewa? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twavumilia ya kuwa wale wafanya twavumilia mambo yote, tusije tukazuia habari njema ya Kristo. Maana ukienda kwenye mambo ya sadaka utazuia habari za Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekaluni, vitu vya madhabahu? Wale wafanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu. Wale wa makuhani walikuwa wanaishi kwenye hekalu tu, na waliagizwa wakaambiwa hivi, Mlawi haruhusiwi kujengwa wala haruhusiwi kupewa sehemu ya ulisi katika taifa la Israeli. Yeye atakuwa kuhani, atakaa kwenye hekalu la Sulemani. Yeye kazi yake ni kuwaunganisha watu na kuwaunganisha kwa Bwana ili wasamehewe dhambi. Na sadaka zake wao ulikuwa unawapelekea wao, ndio wanaenda kutoa sadaka, sio wewe unatoa, wao ndio walikuwa wanatoa. Na ile sadaka uliokuwa unatoa, ile vyakula walikuwa wanakula wao, kwa sababu hawafanyi kazi yoyote isipokuwa wanakaa mle, wanazaliana mle, na hawana nyumba ya kukaa nje. Hao wachungaji wetu hawana nyumba zao. Hao wachungaji wetu hawana maduka. Hao wachungaji wetu hawana mashamba. Sasa kama wewe unafanya kazi, unachukua vitu vipi vitu vya watu? Ndio maana Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea.
Yaani ukitoa wewe, yaani wewe unapotoa ndio unapobarikiwa. Yule unayempa anapokea ni mzima, ni mjinga yule. Yule ni mjinga. Wewe una mikono na miguu utapokeaje kitu cha mtu? Tuendelee. Hula vitu vya madhabahu. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Sikiliza. Bwana ameagiza wale wahubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Lakini mimi situmii mambo hayo hata moja, wala siyaandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi, maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu. Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekwa sharti tena, ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Yaani ameaminiwa uwakili, yaani akifanya hiyo kazi sio kwa hiari yake, ni sawa sawa umeajiriwa, yaani wewe unalipwa kwa unafanya sio kwa hiari yako, kwa sababu ya kutaka nini? Pesa. Na hajayaandika haya kwanza, yeye ndo ameandika vitabu 14 kwenye Agano Jipya. Agano Jipya ina vitabu 27. Yeye ameandika vitabu 14 na hasema hamna hata sehemu moja aliyeandika kwamba watu watakula kwa sadaka. Hakuna andiko hata hili. Na amesema hata uyaandika. Tuangalie sehemu nyingine tena. Huyu huyu Paulo. Kuangalia hii Warumi 16 16 16 16 14, tuanzie 16 14 inasema, au tuanzie 13 16, Warumi 16, Warumi 16 13 anasema, nisalimieni Rufo mteule katika Bwana na mamae aliye mama yangu pia. Nisalimieni Asinkrito, Flegoni, Herme, Patroba, Herma na ndugu walio pamoja nao. Nisalimieni Flogo na Yulia, Nelea na dada yake, na Olimpa na watakatifu wote walio pamoja nao. Watakatifu ni wale wanaomwamini Yesu na wanafuata Biblia. Hata mimi pia namwamini Kristo, ni mtakatifu katika Kristo Yesu. Salimianeni kwa busu takatifu. Makanisa yote ya Kristo ya wasalimu. Mstari wa 17. Hawa watu wote walikuwa wameokoka ambao ni watakatifu. Na mimi pia ni mtakatifu kwa sababu namwamini Kristo. Na wewe kama unamwamini Kristo Yesu ni Bwana, ni mtakatifu, na haya maandiko inabidi yakubali. 17. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Mimi nimejiepusha nao hawa watu hawa TG hawa, nimejiepusha nao. Tena nawakataa kwa jina la Yesu, nimejiepusha nao. Biblia inasema tujiepushe nao kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe. Na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyoofu. Waidanganya mioyo ya watu wanyoofu. Maana utii wenu umewafikiria watu wote. Basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka ninyi kuwa wenye hekima katika mambo mema. Kwa watu wanaotafuta, wanaofanya injili kwa sababu ya tumbo, kwa sababu ya pesa, wanakuambia utabarikiwa kupitia pesa. Biblia inasema tujiepushe nao, tusishirikiane nao. Mimi wa kwanza nimejiepusha naye, naambia kwamba nitoe sadaka nibarikiwe, nitoe sadaka hela zijae ndani, nitoe sadaka shambani nivune. Yaani kumbuka hivyo vyote kwenye kulima ninahitajika pesa, ufanye kazi upate pesa ili uweze ulime. Mimi nimejiepusha nao kwa sababu wanafundisha uongo, hawana hekima katika mambo ya Biblia. Biblia imesema tuepukane nao. Katika Warumi 16:17 tuepukane nao. Watakatifu wote wameonywa hicho kitu kwamba ujiepushe na hawa watu. Mimi nimejiepusha na hawa watu kwa sababu wafundishi ukweli, wanafundisha uongo, wanahubiri pesa, masadaka ambao hayawezi kumfutia mtu dhambi, hayawezi kumsaidia mtu kitu chochote. Tuangalie andiko lingine. Tuangalie andiko lingine. Andiko lingine liko kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 20:29 inasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu aliyelinunua kwa damu yake mwenyewe. Mungu alikufa msalabani.
Tulilinde kanisa lake alilonunua kwa damu yake yeye mwenyewe. Pale msalabani alipodondosha damu, Mungu aliyeumba mbingu na nchi akafa msalabani kwa ajili yetu wanadamu kutukomboa. Kwa sababu shetani ni mungu wa pili, naye ana nguvu pia. Yesu Kristo ni ndio kiboko yake, yeye ndio juu ya yote, ndani ya yote. Haya, 29. Najua mimi ya kwamba baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa ulisi pamoja nao wote waliotakaswa. Mimi katika Yesu Kristo nimetakaswa. 33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii ilitumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Wewe huyo mtu anayekwambia leta, leta, heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo yeye anajiwekea yeye kwamba wewe utoe umpelekee yeye, au anamaanisha nini huyo mchungaji? Unajua kuna wachungaji vichaa, yani wanafundishwa theology, wanadanganya watu mpaka wenyewe wanajidanganya wenyewe, wanadanganya mpaka familia zao, wanadanganya mpaka watoto wao, yani na nafsi yake yeye mwenyewe anaikana. Mbona hapa Biblia inatufundisha sisi tufanye kazi ndio tuwasaidie watu? Mimi leo mtu akija akasema bwana, mimi nimelala njaa, nina familia ya watoto watatu, natakuwa na familia ya watoto wanne, natakuwa ule mtu nimpe shilingi ngapi kanunue unga? Na nawaomba, ukiwa na njaa nenda kwenye kanisa lolote, mwambie na njaa, nataka kula chakula. Akikupa chakula ukila, kama una familia mwambie bwana, na nyumbani kwangu wengine leo tu tule, kesho nitafanya kazi, na mimi kesho nitafanya kazi nitapata pesa. Kwa hiyo leo utakuwa umenisaidia. Nenda kanisa lolote, maana wameahidiwa wao ndio watoe. Heri kutoa kuliko kupokea. Yesu mwenyewe ndo alisema, na haya mafundisho Paulo ameyaweka kabisa kwenye vitabu vyake vyote. Hawa wachungaji wanaokuambia kwamba toa utabarikiwa, ni maandiko gani wanatoa kwenye kitabu cha Agano la Kale ambao sio ya kwao? Wanabambikizia watu wengine. Tuangalie kitabu kingine. Sadaka kapelekee muhitaji, sadaka mpelekee mjane, sadaka mpelekee yatima, sadaka mpelekee ombaomba, sadaka mpelekee yule akuombaye. Usimpelekee mtu mwenye uwezo, usimpelekee mtu huwezi kutoa kitu kwa mtu anayekuzidi. Ni kashfa. Haya, tunaendelea ile somo la sadaka. Tunaenda katika Wathesalonike wa pili 3:1. Tuangalie hizo sadaka wanaosema tutabarikiwa, tutabarikiwa nazo kweli au ni uongo wa wachungaji au ni theology ya shetani iliyoingizwa kwa wanadamu, tunyonywe, tushindwe kufikia kikomo cha kuishi katika maisha matakatifu hapa duniani. Pesa unatafuta kwa ajili ya matumizi yako wewe mwanadamu, kwa sababu tayari unatafuta kwa jasho. Lakini hiyo jasho yako unaenda kumpa mtu mwingine ambaye hata husiki kutafuta. Tuangalie Wathesalonike wa pili 3:1. Inasema, hatimaye ndugu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu, tukaokolewe na watu wasio haki, wabaya, hawa TG wabaya. Maana si wote walio na imani, lakini Bwana ni mwaminifu. Sio wote walio na imani. Atakaye wafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Mstari wa 4. Nasi tumemtumainia Bwana kwa mambo yenu kwamba mnayafanya tuliyowaagiza, tena kwamba mtayafanya. Mstari wa 5. Bwana awaongoze mioyo yenu mkapate pendo la Mungu na subira ya Kristo. Sasa tuangalie haya mambo wanayafanya. 6. Ndugu, tunawaagiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Tuangalie hawa watu TG wanafuata haya mapokeo, haya maandiko yaliyoandikwa wanayatenda, na Biblia imesema tujitenge nao. Mimi nimekuwa kwanza, nimejitenga nao. Kuna kitu kimoja. Kuna watu wengi wanakuja kuongelea habari za Kristo, wanatoka kwenye Ukristo wanauongelea vibaya, alafu hatoi sababu kwa nini ametoka. Hawa watu wamechanganyikiwa.
Kwa sababu lazima utoe sababu kwa nini umetoka, ili watu wajifunze kwa hilo tatizo, ili uweze kuwakumbusha watu kwamba wape umekosea, ili na wao wasije wakayatenda hayo mambo, ili na wao watakapokutana na hayo mambo watoke mapema. Lakini mtu tu anakuwa anabaki anatukana tu, Yesu sio Mungu, Yesu hafai, Ukristo hamna kitu. Hivi wewe una akili kabisa? Lazima utoe sababu kwa nini umetoka na kipi ambacho hakijakufurahisha mpaka ukatoka, na lazima uonyeshe usahihi wa maandiko pia kwamba wamekosea hapa. Maana Biblia inasema karipia, onya kwa mamlaka, karipia ili na wengine waogope. Lazima utoe sababu, lakini watu hawatoagi sababu tu, ni kuongeaga tu ujinga. Onyesha ushahidi wa mambo kwamba walikosea hapa na hicho kitu tujue, ili na sisi tusije tukakifanya, ili wengine waone. Sasa mwalimu gani ambaye anasahihisha kwamba hapo umekosea, hapo akuonyesha umekosea wapi? Inafika wakati mwingine tuwe tunabadilika. Haya, tunaendelea. Tukawa tumefika mstari wa 7. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yoyote bure, bali kwa taratibu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi. Usiku na mchana tulitenda kazi ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Hawa watu wanalemea watu. Wewe mtu anashinda siku 5, siku 3, siku 2 kwenye wewe makanisa yenu, anafanya kazi saa ngapi na hiyo hela anaipata saa ngapi? Mafundisho yenu ya usiku kweli yani. Hamsomaji hata Biblia eh? Na hao watu wenu hawajui Biblia kabisa. Ukienda kumuuliza mtu wa TAG umemvuruga. Biblia hajui. Atakwambia tu theology tu, maneno matupu kwa waliojitungia wao. Alafu Biblia hawajui. Ukimpa Biblia umemvuruga, mnagombana. Na mtakutana njiani hamsalimiani. Ndio shetani kazi yake alivyo. Anaijua Biblia, ukimshinda anakasirika, lakini Mkristo hakasiriki. Maana Biblia ipo, Biblia inajieleza yenyewe, haielezewi na mtu. Aya, 9. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi, si kwamba hatuna amri, makusudi tufanye nafsi zetu kuwa kielelezo kwenu, mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwepo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu wa kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe. Lakini hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Hawa manabii, hawa mitume wa Yesu Kristo walifanya kazi usiku na mchana, wawe kielelezo kwetu, hawakumlemea mtu yoyote, hawakumchangisha mtu yoyote hela yoyote. Wewe ni nani unayechangisha watu hela kwamba watabarikiwa? Toa hela utabarikiwa. Alafu hiyo hela unaipeleka wapi? Umewambia kwamba wanapotoa hela hiyo hela inaenda wapi? Huu uongo mwingine huu, yani mwenyewe mnaishije kwa utapeli? Hamsomagi Biblia. Tuangalie andiko la mwisho hapa, maana maandiko yako mengi, lakini kutokana na muda ngoja tuangalie andiko la mwisho hapa katika kitabu cha Waibrania 10. Hiki kitabu cha Waibrania 10 wanapenda sana kukitumia sana. Waibrania 10:25 kinasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Wanatumiaga mstari mmoja tu kwenye kitabu cha Waibrania 10 kwamba tusiache kuonyana. Sasa kule wanapoenda kanisani wanaenda kuonyana kule wanapokusanyika. Sio wanaenda kutozana hela na michango kwamba tujenge makanisa, tujenge madhabahu, utabarikiwa. Hiyo ndio injili ya Yesu alivyoiagiza kwamba ikafanyike kwa namna hiyo. Matapeli hawa. Tuangalie Waebrania 10:1. Wao wanasoma 25, tuanzie 1. Inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala sio sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Mstari wa 2. Kama ndivyo, je, dhabihu hazisingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. 3. Lakini katika dhabihu hizo hizo liko limbuko la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliowekwa tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Hawa wanafundishaga mafundisho gani? Hawa wanafundishaga mafundisho gani? Mbona kumbe sadaka hazitakiwi? Mstari wa 4. Tuko mstari wa 7 sasa. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, Nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Mstari wa 8. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama yaamuruvyo Torati. Kwa hiyo mbona hivi vitu mnavifundisha vyote ni vya uongo? Mbona hapa yeye mwenyewe Mungu anasema hataki sadaka tena, hataki sadaka yote ya ondoleo la dhambi wala la kubarikiwa, hataki tena. Ni haya mafundisho, mbona mnadanganya watu mpaka mnadanganya hadi nafsi zenu? Yaani acha watoto wako, acha wake zako, wake zenu. Nyinyi wenyewe mnajidanganya hadi nafsi zenu. Kwa hiyo maandiko hamsomi. Hivi mnasomaga tu Waebrania 10:25, hizi zingine hawasomi. Hawaelewi. Sasa hapa mnadanganya, mnaibia watu. Kwa sio tena mwanadamu anamwibia Mungu, bali mwanadamu ndo anamuibia mwanadamu mwenzake. Hivi haya maandiko ya sadaka mnatoaga kwenye vitabu gani? Mbona Biblia imeandika? Msomagi Biblia na kweli ndio maana nilisema 99% wachungaji wote hawajui Biblia wala Wakristo. Ndio haya mnayoyaona sasa leo. Nairudia hii 7, hii 8. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo, haya matoleo unayosema utabarikiwa, na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama yaamuruvyo Torati. Mstari wa 9, ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, ondoa la kwanza ili kusudi lisimame lile la pili, ambalo ndio hili tunalisoma Agano Jipya. Agano la Kale halitumiki kwa sasa, tunatumia Agano Jipya ambalo tunangoja ujio wa Yesu Kristo. Kwenye Yeremia ile 31:31, Waibrania 8:7 mpaka mwisho mpaka 15 imesema tunasoma Agano Jipya ambalo ndio hili sasa tunalisoma leo. Lakini wao wachungaji na masadaka yao wanatumia kitabu gani? Agano la Kale. Kwao hawajui Biblia. Wanapotosha, wanadanganya watu. Na sio haya maandiko nayosoma, sio TAG tu wanayasoma. Ila nimeyasoma kwa sababu wanayasema kila siku, hata juzi wameyasema. Na wale watu nilikuwa nabishana nao walisema wao hawachukui sadaka wala hawachangishi sadaka, na wameyasema watabarikiwa kwa kutumia sadaka, na wameyaongea. Kwa hiyo ujumbe uwafikie. Na makanisa yote wanahubiri haya maandiko kwa kuwadanganya, awe mtume awe nabii awe nani, wote wanasomaga haya maandiko. Kwa hiyo nataka uniambie wote hao hawajui Biblia kweli? Hawayasomi haya ninayosoma mimi? Jamani, someni Waebrania 10 muangalie sadaka zimekatazwa. Someni kwenye kitabu cha Agano la Kale kule na wenyewe walikatazwa kwenye Amosi 5, Amosi 6 yamekatazwa sadaka. Ukisoma Isaya 1 sadaka zilikataliwa. Mpaka Yesu anakuja, anaanza Yohana Mbatizaji pale, wanasamehe dhambi bure. Mpaka Yesu alipokufa msalabani akasema tumesamehewa bure kwa neema. Hatusamehe tena kwa kutolewa sadaka. Hasa haya mafundisho ya wachungaji wanataka nini kwa wanadamu? Mbona wanatupeleka kuzimu jamani? Hawa wachungaji matapeli kabisa hawa. Ngoja tuendelee. Tuendelee. 10. Katika mapenzi yako mmepata utakaso. Mstari wa 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa hiyo sisi tumesamehewa dhambi kwa kupitia nani? Yesu Kristo tu. Mimi nimesamehewa dhambi zangu zote kwa kupitia Yesu Kristo, kwa kupitia damu yake iliyomwagika msalabani. Wewe kama unasamehewa kwa kutolewa pesa kwa hao matapeli na maandiko yao, sio wameyatoa wapi? Pole. Biblia ndio inatakiwa ijibu. Kwa hao watu wangekuwa wanatufundisha Biblia leo tungekuwa tumeokoka makanisa mengi. Tusingekuwa tunachagua kanisa la kwenda. Tusingekuwa tunasali Lutheran, Katoliki, Roma, Methodisti, Pentecoste, Sabato, wote tungekuwa wamoja. Tunaenda kanisa lolote tunasali, tunapata faraja. Yaani unahubiriwa habari za Yesu unatoka pale umeridhika. Na tusingekuwa tutazani pesa, kila mmoja nadhani hata umaskini tungekuwa hakuna. Kila mmoja angekuwa anakula urefu wa kamba yake. Lakini sasa hivi ule urefu wa kamba yake unataka ukabarikiwe upewe pesa. Sasa wewe unataka usifanye kazi afu upate pesa, hiyo pesa unaipataje pataje? Bana, wewe ukitaka ufanye mema, fanya mema, usifanye dhambi, wape maskini, utabarikiwa, utaishi na furaha. Hiyo ndio sadaka yako yenye kibali, ndio sadaka yako takatifu ambao hauna kikwazo nayo, hutoijutia maisha yako yote. Au ulishawahi kumpa omba omba ukapata ukaiwazia hiyo sadaka? Ila mimi nishawapa wachungaji wengi nikaiwazia sana sadaka yangu. Wewe je? Ila omba omba siijutii. Muhitaji siijutii, yatima siijutii, maana najua nahitaji. Tuendelee. Nairudia 10. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Kwa hiyo maombi mnayoenda kushinda kwenye makanisa, kwenye mamikesha, dhambi zako ziko pale pale.
Mnashinda kwenye mikesha, dhambi zako ziko pale pale. Mnashinda kwenye makongamano yenu, dhambi zenu ziko pale pale, maana matendo yenu hujayaacha, yako pale pale. Kwanza kwenda kwenye makongamano, kwenda kanisani, kwenda kufanya hivi, haviondoi dhambi wala vipunguzi dhambi, wala husamehi dhambi wala hufutiwi dhambi. Hakuna vitu hivyo, bali ni matendo yako. Tunahesabiwa kwa matendo yetu tunayoyatenda kila kuitwacho leo, kila kuitwapo leo. Tuendelee jamani. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi ya dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Kwa hiyo maadui zake wote hawa wanaohubiri habari za sadaka, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe, Bwana atakuona. Mpaka wapi? Hawa watu toa toa hawa watakuwa chini ya miguu ya Yesu, watakanyagwa. Haya mafundisho ni theology. Biblia ndio inawaumbua. Kwani Biblia inasemaje hapa? Waibrania 10 kuanzia 1 mpaka ukishuka mpaka kwenye 20. Si nasema masadaka hayatakiwi. Hata mkiandamana maandiko yatasimama, mtapinga maandiko yatasimama, nyie mtapita maandiko yatasimama. Sisi wanadamu ni kama majani yakinyauka yanakufa au yanaungua, lakini neno litasimama. Na atakuja mwingine atayasoma haya maneno na atajitenga na nyinyi pia. Haya. Hii hapa inasema hata milele aliketi mkono wa kiume wa Mungu, tangu hapo akingojea hata adui zake waweke kuwa chini ya miguu yake. Hao mstari wa 14. Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Mimi nimekubali kutakaswa na Yesu Kristo, nimetakaswa mara moja tu. Mimi sina cha kumpatia Yesu Kristo, hata shilingi 100 sina. Kwa sababu kama alinisamehe dhambi zangu bure, ni kipi nitamtolea mimi Yesu Kristo? Utategemea mimi nije wewe mchungaji uniambie nije nikutolee sadaka unikomboe? Hivi mimi maandiko sijui nimepotea kiasi gani mpaka nije nidanganywe tena na wewe? Na maandiko yapo. Soma Waebrania 10 zaidi ya mara 100, zaidi ya 1000 maisha yako yote utaielewa na utaacha kushiriki nao jamaa na utajitenga hao matapeli, watakuogopa hata wewe pia, na utabarikiwa kuliko hata wao. Wao ni taasisi, wanapochukua huku na huku na huku wanajitengenezea kipato, halafu wanakutisha wewe kwa zile mali wanazozichuma kupitia wewe. Aya 15. Na Roho Mtakatifu naye ashuhudia, kwa maana baada ya kusema, Roho Mtakatifu naye anayeshuhudia baada ya kusema. 16. Hili ni agano nitakalo agana nao baada ya siku zile, anena Bwana. Nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaandika, ndipo anenapo dhabihu na dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Nirudie andiko jamani. Ai! Basi ondoleo la hayo likiwepo, hapana toleo kwa ajili ya dhambi. Huyu anayetuchangisha pesa, toa pesa ubarikiwe, pesa ametoa maandiko wapi? Mbona Biblia inapinga jamani? Kwenye hii 18, Waebrania 10:18. Hawa watu hawa matapeli hawa tujiangalie nao hawa, tutaangamia sisi tusipokaa makini, sisi ndio tutapotea. Hakuna andiko linalodai wewe utabarikiwa kupitia pesa, hakuna. Hakuna andiko. Hao ni matapeli, ni mafundisho ya mashetani, ni mashetani ya uongo, hawana akili, ni matapeli, hawafanyi kazi, wamepotoka akili zao. Awe yoyote anayefuata maandiko haya anawaambia watu, toa pesa ubarikiwe, toa pesa nyumbani kwako kujae. Nani alifanya hivyo vitu vikajaa ndani kwake kama sio utapeli? Nani alifanya hivyo hela zikajaa ndani kwake pasipo kufanya kazi? Wenyewe hao ada wenyewe wamewaishiwa, wamebarikiwa nini? Wamesoma wazazi wao, walio wengi wamesomesha wazazi wao kwenye mavyuo ya dini mpaka wakawa wachungaji kwa msaada wa wazazi, wamehangaika. Wao wanasema wamebarikiwa, wanakuja kutapeli watu. Hadi gani anachangiwa na waumini, yeye amebarikiwa nini? Hawa matapeli jamani hawa. Enyewe mnaosali kwenye makanisa mmeangamia kwa haya mafundisho wanaowadanganya. Kwa nini wasiwafundisha haya mkakaa mnajua mnachokifanya pale? Ili mikutano yenu mnapokutana ikaenda vizuri zaidi. Na mnakubali kutapeliwa na Biblia mnayo. Hakuna sadaka ya ukombozi, hakuna sadaka ya haki, hakuna sadaka ya familia, hakuna sadaka ya baraka, hakuna sadaka ya kujaziwa mali. Hayo yote ni mafundisho ya shetani. Na ni mashetani na mawakili wa mashetani wanaofundisha hivyo. Hakuna.
Soma Waebrania 10 na maandiko yote niliyoyatoa. Ngoja nikutajie vitabu nilivyovisoma ambavyo tuangalia vilivyokataza sadaka. Utasoma Matendo ya Mitume 17:24. Mungu aliyofanya vitu hivi na vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, akae kwenye hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono, wala hahitaji kitu chochote kutoka kwa mwanadamu. Yeye ndio anayewapa watu wote vitu vyote, hahitaji kitu chochote kutoka kwako wewe mwanadamu wa sasa katika Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 17:24 mpaka 25. Warumi 16:17. Matendo ya Mitume 20:28 mpaka 30. Wafilipi 2, ngoja tuiangalie nisikosee. Niangalie nisikosee. Ni Wafilipi 2:19. Kitabu cha kwanza kilikuwa Matendo ya Mitume 17:24, Matendo ya Mitume 20:28, Warumi 16:17, Wafilipi 2:19, Wathesalonike wa pili 3:1 mpaka mwisho. Tukaja kwenye Waebrania 10 kuanzia 1 mpaka 20. Sadaka hairuhusiwi kutoa kanisani. Ukitoa sadaka wewe umepotea. Ukitoa sadaka umejichimbia kaburi. Na ni Biblia imesema, si maneno yangu. Sadaka mpelekee muhitaji, mpelekee anayehitaji. Na ukisoma ile nani hiyo kitabu kingine ni Yakobo 1. Yule ndugu yake Bwana japokuwa kwa mtume wa Yesu Kristo. Yakobo 1 ile kuanzia ile 17 kuendelea mpaka mwisho. Sadaka unampelekea muhitaji wewe mwenyewe kwa mikono yako. Umefanya kazi, ulichokipata mpelekee muhitaji, utabarikiwa. Ukimpa hata yule hata 50 atafurahi, atakwambia nashukuru. Ukimpa hata shilingi 50 atashukuru yule mtu. Mpelekee muhitaji. Haya maandiko mengine sisi tutasamehewa kwa damu ya Yesu, tutasamehewa kwa jina la Yesu, tumesamehewa dhambi, hayo ni mengine yanajulikana, mtu anasamehewa bure. Ukishamwamini Yesu Kristo na kutenda haki na kuwa mtakatifu, wewe umeokoka. Nyie ambao mnasali, maana asilimia Tanzania asilimia 90 watu wanasali, unaamini kwenye sadaka zao ndio ukombozi. Wewe umepotea. Soma haya maandiko niliyotoa, alafu utajifunza. Alafu kamuulize mchungaji wako, atakukasirikia na ataweza akakufukuza kwenye kanisa lake. Na shukruni katika Yesu Kristo. Subscribe, like, comment, share, iwafikie ujumbe hawa TAG na watu wote wanaofundisha mafundisho haya, na makanisa mengine yatatajwa pia. Na yenyewe yakiuliza yakaendelea kunigasigasi kama hivi, na yeye ataingia kwenye mkumbo. Na hawa viongozi kama wakiona hamna shida waje wanihoja, afu tuwaulize wao kama ni viongozi wa wapi. Na ukimuona kiongozi hajatii kwenye Biblia, wewe tutamuuliza wewe ni nani? Umetutokea wapi wewe ambao kwenye Biblia hata vigezo vyako havipo? Tutawauliza maswali hawa watu. Uliza mchungaji wako haya maandiko, msoma ili waweze kurudi nyuma, watu waokoke, watu wajue Biblia. Leo watu wengi asilimia 99 waijui Biblia, wanashika tu wanatembea kanisani hivi, hajui chochote. Watu wanashika Biblia wanatembea wako uchi, hajui chochote, hajui chochote, nyuma mbele hajui, wako tu kwenye maisha ya dhambi. Sasa una tofauti gani na mtu anaishi maisha ya kidunia? Kuna mtu ambaye anaishi miaka 20 hajui kwao, labda chizi. Na sisi tuseme ni machizi kwa sababu hatujui kwetu, hatukijui hichi, haujui nyumbani kwako kama Mkristo. Hatujui nyumbani kwetu. Yule ambaye hajui nyumbani kwao na ni mkubwa, alishafikisha miaka, labda amezaliwa akiwa akili haiko sawa. Na sisi je, mbona tunatembea nao hatuijui sisi ni wakina nani? Asanteni. Nadhani hii somo la sadaka nimelirekebisha vizuri zaidi. Kuna mtu alikuwa anauliza lazima utoe lakini umfikie. Emmanuel ulipo popote ulipo, mchungaji Imwa wa TAG, huu ujumbe ukufikie ndugu yangu. Acha kuogopea watu, toa maandiko hicho ninachowasomea, toa maandiko. Kwenye Agano la Kale umejifunga. Maana hapa hatutumii Agano la Kale, tunatumia Agano Jipya. Agano la Kale lazima yatimize yote yaliyoandikwa kwenye kile kitabu cha Torati. Usipoyatimiza ukatoa hata nukta moja usifanye, wewe umelaaniwa. Kwa hiyo tutawaingiza kwenye kundi la waliolaaniwa, watu waliolaaniwa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Wagalatia 3:9 imesema, na inukuu, hawa walio na imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu atakayehesabiwa haki mbele za Mungu katika sheria. Mwenye haki ataishi kwa imani, na Torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Ni nani anayeishi kwenye Torati ila asilaaniwe? Kwa hiyo tuseme makanisa yote hawa watu wote wanaojiita walimu wote wanaofundisha Biblia wamelaaniwa. Biblia jamani ni fumbo na ina maelekezo yake.
Imetupa sehemu ya kwenda, imetupa sehemu ya usalama. Asanteni. Ni mwalimu wenu yule yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji na waaskofu na wainjilisti. Endelea kujifunza Biblia. Japokuwa maneno yangu ni makali na naongea kwa ukali, lakini nivumilie, ndivyo ninavyoongea. Mimi naongea sana kwa ukali. Ndivyo ninavyoongea, sijawahi kuongea kwa utaratibu. Kwa sababu nikiongea kwa utaratibu naonekana kama sisikiki. Kwa hiyo ndio ninavyoongea, kwa hiyo mnivumilie. Mnivumilie, ndio ninavyoongea kwa wanaonijua. Wanajua kabisa ninavyoongea, naongea kama nafoka. Kwa hiyo ndio kawaida yangu jamani. Ndio ndivyo nilivyo umbwa. Inawezekana nimeumbwa kwa kusudi la Kristo, nije nihubiri hawa watu, nije kuwaonyesha ukweli wao ulivyo na Biblia inatakiwa ifuatweje. Maana Kristo mwenyewe kuna wakati alikuwa anakuwa mkali, lakini ni mpole, lakini mimi nimezidi, maana naongea tu kwa ukali muda wote. Kwa hiyo mnivumilie kwa hilo. Asanteni.